Haya, habari zenu. Nasalamia wakubwa yangu, habari zenu. Samuel, habari yako? Acha nisalamiwe na mkono baba yangu. Asanti, asanti. Karibu sana. OCS, habari yako? Thank you. Asanteni. Hii soko imekaa siku mingi na hapa ndio warifu anakaa sababu nakosa kazi.
Haya, mama, jina na maoni.
Jina yangu naitwa Miriam Masi Akinyi.
Aha.
Nakaa hapa, mkaaji ya hapa.
Wacha sasa mimi ndio master of ceremony. Sema mama. Sema.
Hii hapa tuko na shida na watoto hii ya hii kijana. Sasa hapa usiku ndio na take watu nyara, sababu hakuna kazi Sami. Wakati mekuwa ameweka kazi ya barabara hakukuwa na nyongwa, lakini saa hii OCS nang'ang'ana na hawa iko tena. Asanteni.
OCS, umesikia mama amesema hapa ndio ndani ya wakora wanakuwa wanakuja kukaa, wanaenda kupiga watu.
Na OCS anang'ang'ana sana, anang'ang'ana.
Na OCS yuko hapo. Na ako na askari anang'ang'ana namna gani na watu wanapigwa? Wewe hajang'ang'ana, wacha kunitetea. Kama watu wanapigwa hapa na mnajua wanakaa hapa, inatakikana angalie.
Sasa anajaribu lakini wa kijana ya Ronda, nasikia Ronda, sijui Ronda amekuwa nani. Sasa tunaomba uletie sisi kazi hapa Samuel, ama ya kuuza ama watoto apate kazi.
Hii mama anasema hapa inatakikana ikue soko. Ndio mama anasema, si ndio? Na anasema security ni mbaya kwa sababu bila hii mahali kufanya kazi hapa, wahalifu wanakuja wanataka advantage, wanaanza kupiga watu. Asante, peana mwingine. Mamu hiyo hapa hakuna wazee.
Habari zenyu nyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Mi naitwa Bilha Ngonyo Isaac na Bilha Gonyo Isaac.
Sema jina mzuri.
Bilha Gonyo Isaac.
Piria ainyo onyo.
Hiyo ndio majina yangu. Mimi ni mkaaji wa hii Rhonda. Na wacha niseme wakati wa corona tulikutwa tu na corona tukiwa hapa ndani. Na hakuna mtu alituambia tutoke hapa. Soko ilikuwa lakini wateja hawakukua. Hiyo ndio ilifanya tufanye nini?
Mtoke.
Watu wakaja walikuwa wametuletea mpaka matangi, choo zilikuwa zimejengwa, huko samaki zilikuwa zikiuzwa. Lakini nionekane mzuri ama mubaya, wasa niseme ile soko ya Kipanga haiwezi kufanya hii soko ya Rhonda iendelee, kwa sababu kama unachotea maji kwa kisima, nani atakubali kuteremuka huko chini kungojea maji ambaye ni chafu? Hakuna. So mheshimiwa wetu, na tunakupenda sana na tulikupea kura, hata wewe unajua utaturudishia mkono. Soko kama inatakiwa ikue soko, kama ni Rhonda soko ikue ni Rhonda soko, ili watu wakuje hapa. Lakini hata tukiishi miaka yote, kama kuna barabara, kuna soko, hakuna kitu itaendelea.
Panga.
The other thing, hawa watu walicompensatiwa, walilipwa. Si walilipwa? Walilipwa waondoke ama wakae hapo. Na kwa nini hawajaondoka? Tukuje tuungane hapa ikuwe ni soko. Sasa hapa imekuwa ni pahali ya kujifishia watu, kila dhambi zote siko katika hii soko. Tunakuomba tuletee wale, tuungane, tuwekane joto.
Asante. Nataka muandike pole pole tafadhali. Pole pole tu. Andika pole pole ndio msikize vile viongozi wenu wanasema. Karibu.
Asante sana mheshimiwa. Mimi concern yangu ya kwanza narudi hapa kwa soko. Kuna hizi soko rais anajenga. Kwa sababu tumekuwa public participation, tunajaribu kutenga
Hapana, piga kelele. Mnaandika pole pole.
Tunajaribu kutenga pesa ya ward itengeneze isoko, haitoshi. Alafu kitu kingine mheshimiwa, watu si wamekataa kukuja kwa soko. Ukiangalia hapa kukinyesha, maji iko kila mahali. Alafu wale wachuuzi wanakuja hapa, they are not safe kwenda katika majumbani zao. Sasa tunaomba kama zile soko rais anajenga, kama unajua wewe ni rafiki yake, ukiturobe watujengee soko mzuri hapa, watu wenye wako pipeline, wenye wako hapa Kipangawe, soko ikijengwa mzuri wanaweza kuja, kwa sababu soko ni kitu itaishi na hawa watu wote ni wachuuzi. Jambo la pili mheshimiwa, umeguza kuhusu ward. Wakati tulikuja mambo ya devolution, hii ward yetu ya Ronda ilikuwa Ronda ward 11 na ile Kaptembwa ilikuwa Kaptembwa ward 12. Hii ni block 24, hii ni 29. Sisi tukipelekwa pande ya Mwariki tutakuwa kama yatima bado. Tunaomba tu kama boundary review, IEBC ki review boundary, wakuje waangalie sisi kama Ronda, kwa sababu Ronda tuna Ronda police station, Ronda primary, kuna hata heshima iko katika Ronda. Heshima primary iko Ronda, Kaptembwa ndio iko Kaptembwa pande ile. So wakifanya boundary review, sisi watu ya Ronda tukuwe na wodi yetu kama Ronda, kwa sababu tuna polling station 5. Tuna police station 5 na Kaptembwa ni 5. Hapa tuna level 3 hospital ambao ni Ronda Maternity. Tuko na police station. Tunastahili tuwe na wodi yetu. Na wakati tulipetition walituambia tukuwe na ward ambayo inaitwa Kaptembwa East. Sisi hatuna shida na jina yenye tutapewa, bora tuwe na ward yetu. Asante sana mheshimiwa.
Asante. We kabla hujatoka, we kaa tu hapo. Unajua sisi tunasema tutafanya ile inawezekana. Hii boundary review inafanywa lini?
Okay, mheshimiwa, time imezidi na kuliko tupewe kaugali kadogo ambapo hatutashiba, tunaweza ambia msimu mwenye atachaguliwa tuangalie kama sisi tukigoja share yetu.
Itafanywa lini? Hakuna, wacha nikuambie, hakuna boundary review inafanywa na hiyo imesemekana kutoka kwa IEBC. So kama hamtaki kuweka vile tunasema, bado tutaongoja, lakini hakuna boundary review inafanywa before the next elections, ndio mkuwe na ward. Hiyo itakuwa hapa tuwadanganye, tuwaambie itafanywa na hakuna. So hata kama mkaenda leo tuseme mkuja mmesema mnaenda pande ile, baadaye wakianza kufanya review, there is nothing wrong, you can review and get your own ward. Lakini at the moment nani, hakuna boundary review itafanywa kwa sababu tutaenda kura na old boundaries. So if you are comfortable with the old boundaries, vile tulikuwa tunataka kufanya, kama nyinyi mnasema mnaendelea kukaa hapo muongoje review ikikuja siku hiyo, bado hiyo ni sawa. Mtaongoja mpaka review ikuje kufanywa, tujue inafanywa lini, mtaongoja.
Mheshimiwa, shida yetu ni moja, tunapigania tuwe na location.
So done. Location is there.
Haya,
Iko location imewekwa hapa inaitwa Ronda location. We are only waiting for pesa iwekwe ndio muandike chifu yenu.
our fear was tukipelekwa pande hii mheshimiwa, na unajua mambo ya Kenya, kurudisha ward yetu ward 11 itakuwa ngumu kwa sababu sasa tutakuwa.
Kwa nini? Si boundary review itafanywa kila mahali. Kama itasemekana iseme kufikia hapa, hiyo wametosha kuwa ward, hiyo wametosha kuwa ward, mtafanya namna hiyo kuendelea. Si hapa peke yake inaenda kufanywa. Itafanywa kila mahali nani? It doesn't matter where you, but kama mnataka service delivery at the moment, just get the boundary muende bande hiyo so that hii pesa inakuja ya county, you will benefit. That hiyo ni maoni yangu unajua, lakini unajua mimi siishi hapa. Ni nyinyi tunataka kusaidia, lakini kama mnasema vile Dani anasema, bado tutaenda hivyo tu. Tutasema nyinyi muongoje tukuje kufanya review. Hiyo tu sasa ndio mtasema hii signatures tunapeleka hapa itatusaidia kufanya boundary review na itatufanya mupate ward, lakini si saa hii kwa sababu hakuna ile nia inaenda kufanya.
Asante sana mheshimiwa, na tuko sawa, watu wako sawa. Tulisema tupe viongozi wako kwa viti nafasi wafanyie wananchi kazi, na kushukuru juu ya kuja hapa, kwa sababu hata the area MCA hakuona haja ya watu kukuja hapa, so tunakushukuru na jadio mingi.
Asante. Njaa, wacha huyu Dan, wewe uko na mtu yako wanauza yule haka Australia.
Ukitaka kuambia watu njaa, wewe unamwambia anakuja anaona hii watu, si ndio? Si unauza yeye? Ama umekataa? Ako na mtu wako Canada anaongea kwa mitandao, unaweza fikiri anajua shida zenu ziko aje. Yaani kazi yake ni kuongea kusema vitu mingi huko kwa mitandao, na akipea tani anafuatia hapa, anaendelea kuenda kuongea kwingi, na hawajui vile watu wanaishi na mashida hapa. Yaani umweleze umwambie bwana wapee pesa ukuje unapea watu hapa ndio wampee kura. We don't mind. Hiyo kuja kuambia watu ati njaa na wewe uko hapa huko na mtu yako, ienda wacha bwana. Ama namna gani? Mnataka watu ya kuongea kutoka Canada? Unajua watu wengi wanataka kutueleza hapa vile tunafanya siasa bwana. Hii siasa tunaijua sana. Watu hapa wanataka huduma, hawataki mtu ya kuongea sana. Na ile mtu yako wako na ukabila sana. Yeye anafikiria kwa sababu yeye ni Mkikuyu, sasa atakuja ambia ati Wakikuyu wampe kura, waombe ati kwa sababu yeye ni Mkikuyu na ako Canada. Na nani atasaidia hii watu hapa? Niko hapa, hii kazi nafanya hapa si hata yangu. Hii ni kazi nimekuja hapa kusaidiana na county government. Alafu ikifika wakati ya kura, watu waanze kutueleza tunataka tupee Mkikuyu, tunataka tupee mtu na chama. Hata chama huwezi kuja kufanya kazi hapa. Si last time nyinyi wengine mlipiga hapa mkapigia chama ama hamkupiga kura kwa chama? Si wengine mlipiga hapa mkasema mnataka kupiga UDA. Alafu kwa nini mnalia saa hii? Si mnalia? Hawa watu msianze kutupeleka namna hiyo bwana. Sisi pigia mtu kura yule unaona unamjua. Msianze kusema hapa ati mnataka maneno ya, na mimi nimeona hiyo tunataka kuelekea hapa. Iko watu wamekuwa excited sana na majama hii imekuja mpya. Kama gavana amekuja hapa, ametuma watu yake hapa, tukiofanya operation ya hii soko ikue. Mnataka nini? Si mnataka huduma? Si mnataka soko? Alafu wakiweka soko akuja hapa waambie mumpe kura, mtaanza kuuliza maswali. Hamwezi kuuliza maswali. We, kwa hivyo ndani bwana tuheshimiane. Hiyo mtu yako mweleze, mwambie akupee pesa ukikuja kila wakati, kwa sababu kama wewe ni kupeana pesa unakuja unawapea. Mimi hata wamekula yangu miaka mingi, afadhali hiyo mtu yako anakuja saa hii. Ama namna gani? So nafikiria kama tutawaachia hapo kwa maneno ya boundary, tumesema tupeane hiyo, wacha tuone the best thing we can do from the office, ndio hii watu wakuwe comfortable. Nafikiria mko na maneno? Sema bwana, sema haraka maneno yenu tupee watu ya soko.
Amjambo wanaronda. Maoni yangu ilikuwa kuhusu boundary. One, mheshimiwa nimesikia akisema Mwariki kuna station mbili, si mbili ni tatu. Na kulingana na population naona Mwariki ina qualify pia kuwa ward. Kwa sababu ukiangalia population ya Mwariki ni kubwa hata kuliko ya Kaptembwa na Kapurias ikiwa pamoja. So tukiongea ile kuhusu mambo tunasema one man one vote one shillings, Mwariki ina qualify.
Hiyo ndio Oru alikuwa amesema hiyo.
The other thing, haya.
Wewe sikia kwanza. Hiyo one shilling one man sijui hiyo ndio ilikuwa na sisi watu ya Azimio mkakataa. Nikukumbushe tu kwa sababu wewe
Haya, sikukataa. Mimi sikukataa.
hiyo ndio tulikuwa tunasema, mkasema si mlisema, mkasema nyinyi mtaka kuinuliwa kutoka chini kwenda juu.
Haya, mimi sikukataa.
Wheelbarrow.
Haya, ni wao wenye walikataa.
Sasa bado mnaendelea kuongoja tu hapo.
Haya, the other thing, hii Rhonda ni vizuri iwe boundary kwa sababu ina qualify kwa kila kitu. Ndani ameelezea.
Ronda, we should have a word called Ronda, na Ronda ni hii, ile ingine itwe Mwariki. That one we are in agreement.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Hiyo hapa Ronda ward on its own, Mwariki on its own. Hiyo tumekubaliana. Hiyo tumekubaliana mdosi.
Haya, the other,
Hata hiyo Mwariki ikikuwa ni shida wanasenda east. Kama if they can, lakini lazima tukue na Ronda ward. Shida yetu hapa tumeleta imada mwakuja angalie. Hii watu ya Ronda wako na shida sana. You know wanaitwa Ronda lakini they are in Kaptembwa, they are misplaced.
haya, hiyo ni kitu ya kwanza.
Hiyo nakubaliana.
The other thing, nilikuwa nafikiria kuhusu hii unasema ati muda hakuna, kulingana na katiba boundary review inastahili ifanyiwe between 18 to 12 years. Na naona hiyo tayari imepita.
Lakini watu wamechelewa.
Sasa sijui hapo tayari serikali imevuja katiba.
Wamechelewa kuweka.
Kwa hivyo ukienda kwa Mungu uambie umevuja sheria na IEBC iangalie hiyo maneno. Juu sheria katiba yenyewe and no law should contradict the constitution.
Nyinyi wale ile serikali mlichagua, we nani?
Si ni kweli?
Wacha nikukumbushe, ni pengine hujui mimi nilikuwa pande gani tukipiga kura. Wale mlipigia serikali hii kura, enda mtafutane mueleze serikali tulichagua lakini imeleta shida. So don't come and tell me here.
Haya, na ndivyo.
Mimi sikukuwa.
Haya, na ndio sababu Mimi nilikuchagua wewe.
Ulinichagua? Asante.
Uliza Hamisi.
Asante.
Uliza Hamisi, mimi nilikuchagua wewe.
Ah, kama we mtu mzuri yule alinichagua, kumbe watu wengi hapa tulikuwa mahali moja.
Na
Basi serikali itatufanyia makosa.
haya, ukitaka kujua uliza Hamisi. Haya,
Hata we Dan. Hata Dan.
utauliza Hamisi hiyo maneno.
Dani ulikuwa na asante. Ah, Mungu awasaidie. Nimefurahi sana.
Haya.
Sasa hii maneno unasema utaisikia bunge.
Peleka kwa bunge useme umevunja sheria.
Utaisikia. Tukifungua namna hii nitaenda na hiyo maneno.
Na unajua katika sheria hizo ama bylaws ama zenye mnatengeneza huko ama acts za bunge, there is no law should contradict the constitution. Kwa hivyo huko wajue amevunja katiba yetu. Kitu kingine ningependelea kusema kuhusu mambo ya security kidogo, ningekuomba tafadhali kama ingewezekana hapa Mbona Mali security si mzuri, kama ungewezekana kuwekwa container ya police post yenye inaweza operate between maybe 6 to 6 asubuhi, kuanzia saa 2, saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi. Watu wetu wanaumia sana hapa.
Iko mahali tunaweza container.
Iko hata hapo, hata kuna kibanda iko hapo, shade haifanyagi kazi, sijui wenyewe walienda wapi.
Tutaweka. Iko. Askari ndiye wako.
Sasa shade nasema we kama mbunge utusaidie tupate container.
Iko shed. Container nitaweka hiyo, mimi sina shida.
Ukiweka container uongee na OCS na yeye apeleke wapi? Apeleke watu yake hapo.
OCS askari watapatikana. Sawa, container tutaenda kuweka.
Tuwekewe hapo. Juu usalama imeharibika hapo.
Container tutaweka.
Hapo hapo. Juu wewe utaweza kuweka container na huyo provide.
Container tutaweka.
Kwa sababu usalama imezorota kabisa.
Container tutaweka hiyo. Na kwa sababu umesema ulinipigia kura na wewe ni mdosi yangu, lazima tutaweka.
Ni hayo tu mheshimiwa. Asante.
Habari yenu, habari yenu tena. Mi kwa majina naitwa Patrick Sospita Mleshe. Mimi pia ni mkaaji wa area hii na mimi kiongozi wa area hii na mimi ni kwa kamati wa hii soko. Kwa hivyo vile mimi naona na nimesikia chairman wetu Kinyanjui amesema kweli ni masikitiko. Tunaona aibu, tuko na soko, tuko na watu wa kufanya, tuko na kazi hapa, lakini endelei. Sasa nilikuwa nasema nimesikia juzi ati pia soko ingine nataka kuwekwa pale. Mimi nashindwa inawekwa pale na hii iko hapa. Kwa nini iwekwe pale? Na sheria ya serikali nasema kama kuna kitu mahali 100 meters mwezi weka kitu ingine karibu. Nasikia Masha anataka kuweka soko pale na pale na hapa ni karibu. Nilikuwa naomba kama mnaona hii iwezi fanya kazi na watu, nimesikia maoni ya watu. Watu walisema tuweke basi wholesale. Lori zilete vitu hapa, watu wafanye kazi, vijana wapate kazi, wizi.
Aya, we, nataka tuelewane, sema jina, sema maono. Kama hiyo sasa umesema unataka iwekwe wholesale.
Mi naomba iweke wholesale.
Aya. Iko point nyingine? Wholesale.
Wholesale.
Asante. Aya, chukua mic. Next. Si amesema wholesale? Aya, tuendelee kutoka hapo. Jina na maoni.
Jina ni Joel Njoroge. Mimi pendekezo langu ningeweza kuomba viongozi wote wako hapa wakiongozwa pia na baba yetu Arama na kaunti. Mi ningeomba kwa unyenyekevu, hii soko ikifanyika na wakiweka mikono zao pamoja na baraka za wananchi, hii soko itafaulu. Na mimi najua ya kwamba ningependekeza hii soko tutengenezewe. Juzi ukuta baridi ilikuja ikaangusha ukuta, fensi ikabebwa, matangi zikaibiwa. Ningeomba kwa unyenyekevu, hii soko ikitengenezwa, vijana tutapata kazi hii maeneo na uhalifu itapunguka. Kwa hivyo ningeomba kama haitawezekana kuunda soko, basi hiyo ndio affordable house, tutapata pia bado kazi hapo na tujisaidie.
Aya. Aya.
Mzuri sana. Bwana CC ya trade. Hii mama amesema kitu ya maana sana. Hii watu walipwa watoke pale wakuja hapa. But shida ile iko hapa vile mimi naiona ni county government hamtaki kutoa watu pale muambie wakuja hapa. And that's why we needed the governor herself here today, vile huyu Kinyanjui alikuwa amesema. I know sometimes watu wanaweza sema wale wakitolewa pale pia wanalalamika wasema wanatolewa mahali wanafanyia kazi. But we must face the reality. Ile watu waende waelezwe waambiwe, you know the problem vile huyu mama amesema, ukiwacha mama kwanza, wacha nikuambie umeongea mzuri sana, lakini hii maneno ya masoko ikuangi under the member of parliament, is not under my docket. That's why tulikuwa tunataka governor akuje na that's why tunataka CC ya trade ya kuwa hapa.
So that ndio tupelekee gavana hii maoni kwenda kumueleza ya kwamba ile watu tukisema wakuja hapa wote inakuwa ni shida, kwa sababu tuseme kama unakuja kuweka samaki yako hapo uuze na mwingine anauzia samaki pale, obviously hakuna mtu atatoka pale akuje kununua samaki hapa awache yule mtu anauza samaki mahali yako karibu hapo. So one of the things you must agree today ni kwamba kama tutasema isoko iendelee, then you must be able to clear everybody. Wale watu wanauzia wote pale lazima kuwe clear wakuja hapa, na tutafanya public participation hata kama ni kuenda mpaka hapo. Tusiogope maneno ya kura. Kura inakuja na inaenda. Unajua saa zingine watu wengine wanaangalia wanasema ukitoa watu pale watakataa kukupigia kura. Hata hizi ni kura pia. Lakini if we can take a popular decision ndio tupigiwe makofi ile the president alikataa juzi. Unajua president alikataa juzi akasema yeye hataki makofi, anataka kufanya kazi. And the people would hii soko ikikuja pale hata watu watakuja kuona baadaye umuhimu ya kutoka pale mkuja hapa. Lakini ile corruption inafanywa, unakuta tunasema watu watoke pale hawatolewi. Hiyo ndio shida, Bwana Kuria. Hata sijui tunafanya public participation ya nini? Kwa sababu ukiangalia watu wote hapa ni kama wanataka hii soko hapa. And actually this ilikuwa imewekwa soko. Why can't we take a decision and agree that going forward tuende tu brief governor, tumuende tumwambie watu wako Kipanga Way, tuende Kipanga Way pale, tuende tuwaeleze, tuwaambie sasa watu wote watatoka pale wakuja hapa kwa hii soko. Tukikubaliana namna hiyo, we should not have any problem. Lakini wale wakikataa, sasa hata itakuwa ni jukumu yenu pia kwenda kuwaambia watoke, kwa sababu tutafanya nini? Tutachukua viboko ama tuende tuwatandike? Tunaweza fanya hiyo kweli? Kwa sababu tukiweka watu hapo inakuwa ni shida tuwaambia mkuja hapa, na shida ni raia tu, kwa sababu sasa gavana hataki kuanza kung'ang'ana na watu, watu waanze kusema yeye anawasukuma. So kazi ya mtu anaitwa provincial administration, that is your office na ofisi ya county, uenda ambie ile watu kama tutakubaliana hizi vitu siku hizi ziwekwe, kwa sababu hizi zimebaki ni kitu kidogo, kama ile kuweka ile ukuta, sijui kama choo hapa vile zinafanywa. Wewe kuja na watu wako mkuje muangalie. Hiyo ni maoni yangu pia, so that we don't waste time. Tukikuta imeshindikana, iko mwingine amesema affordable houses. Pia hiyo is another solution. Si iko mwingine amesema is another solution. So let's look all our solutions. Mimi hata nilikuwa nimefikiria nimeita watu ya IEBC akuja hapa. Tukikuta hapa hii mahali imeshindikana, wacha tuweke hata ofisi ya DC. Mkikuta imeshindikana, but you know we are giving, kwa sababu hatuwezi kukaa kila siku tunaongea kuhusu soko na hiyo soko haiendelei. It is not helping us anything. So lazima pia tukubaliane kama raia tuseme, kwa sababu hiyo imekuwa ni shida, wacha tuweke something else. Me I'm ready. Watu Bwana Kinyanjui, me I'm ready kujengea nyinyi, kwa sababu siwezi kujenga soko. Siwezi kujenga soko, siwezi. Kama angekuwa ninajenga soko hiyo mnasema tungekuja tujenga hapa, lakini kwa sababu hatuwezi kukubaliwa kujenga, me I'm ready, muweke kitu yoyote ile inakuwa ya national government, tukuje tuweke hapa. Hata kama ni kusema tunataka kuweka DC office, office, tukuwe na ofisi ya chief hapa, tukuwe na ofisi ya DO. In the future kama hii constituency itagawanywa ikuwe mara mbili, tukuwe pia ofisi ya DC hapa. Me I'm ready to put money tutengeneze. Hiyo ndio line yangu. So kama mnataka hiyo line yangu, hiyo ni sawa. Kama mnataka soko, bado tunasapatia Bwana Kuria nafasi akuja atuongelesha, atuambie kama watahamisha ile watu kutoka pale, watu wote wakuja hapa. Iko wakati tulikuja hapa kugawa hii kiwanja, and I think wakina Mboya ndio, sijui ni kwa nini Mboya hakuongea hapa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa, sijui, I'm surprised he didn't take a mic. Akuja atueleza, atuambie wakati tulikuja hapa watu wakafanya balloting, kila mtu akapewa mahali anauzia kitu. What then happened? Kwa sababu ile watu walikuwa pale nje, majina ilichukuliwa pia wakapewa pesa vile yeye mama amesema wakati ya Lee Kinyanjui, na hawa wakina Mboya ndio walikuwa wanafanya. Sasa mimi naona Mboya hakusimama atueleza, atuambie ni wakina nani wale walipigwa pesa tena wakarudi pale, au watu wote ingekuwa wafanye nini, wakuja hapa. Kwa hivyo mi nataka going forward, kwa sababu hatuwezi kukaa sana. Mi nimeangalia, nimeona hii watu nikiangalia wengi wanataka hii mahali ikuwe soko hiyo, na Njoroge yako hapa anawakilisha gavana.
Hao watu wanataka soko, lakini wakitaka soko pia hawawezi kuingia hapa kwa hii soko kama iko watu wengine wanauzia the same items ile inauzwa hapa ndiyo inauzwa pale nje. Hao watapata wateja. Hawatapata wateja. So we can agree that we are going to remove all those people. Let's remove them. Wanaweza fikiria saa hii tunawatesa, lakini wakuje kufurahia baadaye, kwa sababu wakiweka hapa tunaweza uliza OCS au wanapea watu security hapa, badala watu kuhama na vitu zao zile wanauza, wanawacha zinakuwa hapo. Mnamaliza, mnaenda nyumbani, mnarudi, mnakuja mnaanzia hapo. This place can make a very good market if only people can cooperate. Lakini pia hivyo hata people cannot cooperate itakuwa ni shida. So nilikuwa nafikiria kama hiyo watu ya Kipanga pia wangekuja hapa tuwaambie wasiendelee kuuza pale, wakuja hapa, kwa sababu hata kutoka hapa pengine tutaenda mpaka pale. Kuria, kama unataka tusaidiane na hizi vitu leo mmetoa wapi bana? Wewe jana nilikupea pesa ukaenda kununua betri. Hii betri ulinunua ulipeleka wapi? Eh? Ni kama ulinidanganya tumenunua betri. Bana, hiyo wewe wacha kufanya hiyo maneno. Sasa nilikuwa nasema hivi, tukubaliane hapa leo. And you know, kura inapatikana kila mahali. Tusiogope kutoa ile watu ati kwa sababu tunaogopa watatupigia kura. Afadhali ukose kura lakini ufanye kitu ya maana, maendeleo. Si ni kweli? So what I think, Bwana Kuria, hata badala hata kupatia watu, one thing I know, Lee Kinyanjui alipeana pesa na machina, watu wa karibu watoke pale wakuja hapa. Na watu wakaanza kuja hapa. Lakini baadaye wengine wakautu pale. Lakini because of corruption ya county that time, wakawacha watu bado wakaendelea kukaa pale. Wale wamekuja hapa tena wakarudi huko. So if people were paid, where is the list bwana? Pea huyu mic. Wapi hiyo list ya ile watu walikuwa naishi pale walilipwa tena wakarudi hapo? Mko na hiyo list?
Tuko nayo mheshimiwa, hata ofisi ya sub county admin ya Nakuru West iko nayo, na sisi tuko nayo ingine kwa file ya kamati ya soko mheshimiwa. Na sina mengi kwa sababu umesema pesa walichukua na ile ofisi ndio ilikuwa inachukuliwa, mtu analipa na receipt na wenyewe wanapeleka kwa county. So we are ready to cooperate. Ile summary yenye umetoa, hata mimi nimeshukuru minister, tulioambiwa hata kwa HP present juzi that is March kwa mkutano, tukaambiwa na sub county admin Mr. anaenda kuissue notice iende pamoja na watu wa Kenya Power na Kenya Pipeline, watu wakuje, na akatutuma kwa ofisi ya maji, wakao wanakuja kufanya repair zote, wampelekee invoice. So until now hatujaona ikiendelea. Asante. Mimi napenda soko, ilikuwa soko, wewe ulikuwa mmoja wa kuchangia hii soko ikuwe soko, isibadilishwe affordable housing baadaye. Wakubwa ndio watapata manyumba, hao lela ofisa tutapata. Asante.
So umesikia bwana Kuria, hii watu walikuwa wamelipwa. So we cannot allow watu walipwe tena warudi waendelee kufanya nini? Hata hakuna public participation tunafanya kile saa hii. Saa hii ni tutaongea tukubaliane vile isoko tengeneze isoko ikuwe soko vile ilikuwa imetengwa hapo mbeleni, lakini ikishindikana, then tutakuja hapa tuseme kwa sababu county wameshindwa, sasa ndio tuweke kitu kingine. And I'm sure the governor hawezi kukubali isemekana ati ameshindwa. Mnafikiri atakubali kweli? Pia hata nyinyi makosa yenu, wakati public participation inafanywa ya pesa ya county, enda pale muende mseme hii soko mnataka iwekwe kitu fulani, amuendi. Na ile kitu inafanya nyinyi amuendi ni kwa sababu I think you are misplaced. Hii Rhonda what is misplaced. Wanahesabiwa Kaptembwa where they are supposed to be in Rhonda. Sasa ile wakitaka kufanya public participation inafanywa Rhonda huku mwisho. Sasa watu ya hapa hawawezi kufika huku ama namna gani? Si, na si kupenda kwenu, kwa sababu unakuta inafanywa huku saa zingine hamjui. Kama ingekuwa inafanywa hapa watu walikuwa na chua.
Na hapa Bwana Kuria, what we have done, we are trying to, tunajaribu kuweka rami. Iko rami moja tunaweka inapita hivi na iko ngine inapita hapa nyuma. So hii mahali ikiwekwa rami haitakuwa habitable. Na iko mwingine amesema hii soko ni kubwa sana. Kama ningekuwa pengine maoni yangu, you can decongest town by bringing some zile vitu zinaenda town pale. Unajua hii ni city. Ukienda pale city, ile maneno ile malori yanatoka Kisii na mandizi, ile inatoka sijui wapi na cabbage huku juu, ikikuja why can't you, na hii watu ndio wanatoka hapa wanaenda kununua zile vitu walete pande hii. Why can't you ask the governor to develop hii maneno itoke town ikuja hapa? Because hii watu ukiwauliza chakula hakuna shamba hapa, wanaenda town kununua waleta hapa. Why can't we decongest? Kwa sababu mimi naweka rami, hii mimi naweka rami na ingine naweka rami. Why can't we open the place by allowing, because yuko na powers ya kwenda kumwambia watu saa hii vitu zingine zote tuseme kama ndizi inakuja hapa, mboga inakuja hapa, ile miwa inakuja hapa, watu so that we can have this place ikuwe active kidogo. Hiyo ni maoni yangu, na hiyo utaenda uambie governor, and I'm sure hiyo ndio hiyo watu wote wanataka, kwa sababu ikikuwa namna hiyo hata hii watu ya kusikiza vitu, hii vijana uhalifu itaenda chini, because watakuwa wanapewa kazi ya kusikiza vitu, ya kupandisha na kufanya kama hiyo. So kitu ile natakana tufanye, wacha tukubaliane hivi. Hii mahali kulingana na watu wengi wale wako hapa wanasema hii mahali inatakikana iendelee kuwa soko, ama namna gani? Tuweke hiyo swali tuone ni wangapi wanasema hii mahali iendelee kuwa soko, nione kwa mkono. Iko hapa kama watatu hawataki, sijui mnataka nini. Iko wengine hapa naona. So wacha niulize wengine, ni wangapi wanasema ebadilishwe ewekwe kitu kingine tutakubaliana baadaye, nione kwa mkono. Hakuna. Lakini si hata mwingine alisema affordable, si ainue mkono. Wewe ulikuwa umesema affordable, mwingine alikuwa amesema. Wewe ulikuwa unasema nini?
Haiko on.
Hapana, sasa hapa ni soko, ndio watu wengi naona wanasema. Si tumekubaliana ni soko? Kuria wameona ni soko. So hii hakuna Kiswahili kingine. Sasa hapa ni soko. Na hii soko mko na kamati ya soko.
Iko.
Kamati ni nani? Chairman ni nani? Ni Kinyanjui na Mboya. Mko na chairman wawili?
Lakini yenye anatambulika ni mmoja.
Mko na chairman? Secretary ni nani? Secretary ni wewe, secretary ni wawili, bado ni sawa. Bora nyinyi mnafanya kazi moja tu, hata kama mkiwa na chairman watatu, bora tuweke soko, si ndio? Sisi ni soko tunataka. Hata kama ukitaka kuwa chairman pia na wewe sema wewe ni chairman. Bora sisi tuende njia moja ya kwenda kutengeneza soko, si ndio? Sasa nyinyi wale officials, na msianze kuoja mtu mwingine nje. Sasa nyinyi officials, if you are two chairman, shikana pamoja. Muende muone CC trade. Andika zile vitu zote zitakana tuweke hapa. Zile vitu zote zinatakana tukuje kuweka. So that ndio tukipata governor leo, because governor is aware that we are here. Ndiye ametuma Njoroge na ametuma CC yake. So that tukienda pale tumwambie hii soko vile iko namna hii, one, haiwezi kuanza kuendelea kama hatuna security lights. Si ni kweli? Iko security lights. Ile inawaka. Unaona? Ile sisi ndio tuliweka wakati nimekuwa hapa, ile tuliweka na ile. Lakini sasa maintenance unajua ni county government. We don't want to shift the blame. Sisi kutoka hapa, wewe ita watu yenu wakuja wapande. Unaweza kuta hata ile kitu haiwezi kuchukua 3,000. Maybe ni bado zimeungua kwa sababu ya stima ijakatwa. So can we start doing the basics? Basics ni ile kuhakikisha hapa ikue kama mchana hata kama ni usiku, si ndio? Sasa tukiendelea namna hiyo, tuipeane muda mfupi, muda tuende tuongee na governor. You can imagine this is Rhonda people. This place is called Rhonda. This is Rhonda Market. We have Rhonda Police Station.
We have another Ronda Primary School inaitwa Kiboweni Komen. Ile ya chini hapa inaitwa nini? Irene Ngochochi. Within Ronda. Lakini watu ya Ronda wanahesabiwa wapi? Kaptembwa. Sasa kuhesabiwa Kaptembwa, MCA ya Kaptembwa, kwa sababu hata akiomba kura afikangi hapa. So akichukua kura hataki kusaidia watu ya hapa. Then what is the purpose ya kuweka watu wakuwe under Kaptembwa? Is there any point ya kuweka watu wakuwe Kaptembwa? Na sisi ndio wananchi tunasema boundary inatakikana ifike wapi? Two things, if this ward, if watu wanaitwa Ronda hawawezi kupata ward yao inaitwa Ronda properly, ile inaitwa Ronda ward na ile ingine inaitwa Mwariki, kwa sababu hata MCA ya Ronda ward iko pande ile inaitwa Mwariki. Nilikuwa ni Mwariki akuja hapa na unaona hajafika, kwa sababu nyinyi mnatoka hapa mnaenda mnashika kura pale Mwariki, mnapiga kura huko badala ya kupiga hapa, muweke MCA yule atawasaidia. Najua nyinyi mnaenda kushika kura huko, mnaenda Mwariki. Alo, tunaelewana? Watu wengi mnanunuliwa na 200, mnaenda Mwariki, mnaenda mnapiga kura hapa, mnawacha kwenu kuungua. Ikifika wakati ya kufanya nyinyi hakuna mtu anapiga hapa. Sasa sisi tunataka tupiganie either tupate ward inaitwa Ronda properly. Hii ndio Ronda ward. Ile ingine inaitwa Mwariki, alafu tukue na Kaptembwa kuanzia pande ile aende Kaptembwa. Madam, unasikia vile watu tunataka? That's what we want, because we cannot either maneno ya boundary yape ikiwekwa. Iko kitu imefanywa na hii boundary, mimi sijaelewa. Because how do you have Ronda police station in Kaptembwa ward? Then we have a ward called Ronda, which is not even anywhere. Unajua these people are nowhere. Hao wamekuwa kama ile nini inaitwa Highland. These are people who are in the Highland. They cannot be assisted by anybody. Ikifika wakati ya kupiga kura they are frustrated, wanaenda kupiga kura Mwariki kwa sababu hata hawaonangi huduma hapa. Sijui kama tunaelewana hapa. Kwa hivyo hii market inaweza kuwa ifanye, lakini MCA ya area who is from Kaptembwa amekuwa anepo kusaidia hii watu, lakini kwa sababu gavana ameingilia sasa, gavana ndiye atajua vile atafanya hii, tukuje tuiweke. Unaona pale imeanguka, tukuje tuiweke ikuje kwe soko, si ndio? Ingine tumefanya hapa, nimeita madam ya IPC hapa, niliongea na watu ya IPC Nairobi, nikasema hii mahali ni kama boundary ya Ronda ilifanywa makosa. Mahali ilikuwa inapita ndiyo itwe Ronda Ward, mtu akaenda akaangalia barabara, unaona Mwariki Ward is just like ni kitu kidogo hapo with the two polling stations, Mwariki na Ostrich mbili tu. Sasa inatakikana hii Ronda Primary, inatakikana hii Ronda Market na ingine ile Irene Ngo Church ekue Ronda Ward, si ndio? So that ndio mchague MCA wenu yule atajua anawasaidia kama watu ya Ronda, si ndio? Alafu tukiweka namna hiyo tutakuwa na location. Already tumepata location. Hii location badala mtu anaitwa yule anatoka wapi? Kirui. Unajua Kirui ndiye anakuwa chief mpaka hapa. Kutoka Kaptembwa huko na ofisi yake iko Kaptembwa. I'm sure kuanzia hata kama tungeita hiyo Kirui ya kuja hapa, I'm sure Kirui, hata Kirui hujawahi kufika hapa. Amefika? Anakuja? Anakuja? Oh. Nilikuwa nafikiri hajakuja. Kumbe Kirui anafika. Lakini hawasumbui, si ndio? Anakuja kutembea tu. Wewe Kirui naona utakuja kuwa huyu tutampromote akuwe MCA ya hapa. Kwa sababu yeye ndiye amejua hii area yote kama angekuwa. So what we will do, wacha tukubaliane ya kwamba boundary hiyo ni lazima. Wacha tuweke, tutafute njia ya kuweka boundary mpaka nyinyi muingie, muitwe Ronda Ward, mkuwe na MCA yenu, mkuwe na chifu yenu, mkuwe na vitu zenu zile mnafanya hapa. Hatungekuwa na hii shida hapa leo. Na hiyo maneno lazima tutafikisha. Pengine kabla sijapea watu ya gavana waongee, tutawacha hii madam IPC kuja hapa ueleze watu vile tulikuwa tumesema. Tulikuwa tumesema kuje na map, lakini hajapata map. Lakini atakuja atueleze, mpe mic madam kidogo tu.
Tueleze tuambie, utueleze tuambie vile umeona na hiyo maneno yote vile tumesema, kuja tu hapa. Sawa, karibu sana.
Asante, asante mheshimiwa kwa muda huu.
Hii mic ongea na hii sisi.
Mheshimiwa, asante kwa muda huu na kutuita pamoja kwa siku ya leo. Mnanisikia? Kwa majina naitwa Delvin Sure. Mi ndo returning officer wa Nakuru Town West kutoka IEBC. Na mheshimiwa tulikuwa na mkutano naye akasema kuna changamoto kidogo kuhusu IEBC. Kwamba wakati wa kura kuna venye amesema tu watu wa Rhonda Ward kumuna ni kama it's a bit of misrepresentation, na hiyo ni kwa changamoto ya delimitation. Unaona kitambo venye boundary ilitengenezwa, unajua ilikuwa kitambo na tujafanya boundaries zingine, si ndio? But commissioners wakikuja on board na we are hoping they are coming very soon, tutaanza activity inaitwa, sasa sijui kama itakuwa okay, kutakuwa na timelines. Kila mtu atajulishwa Kenya mzima kama tutafanya boundary delimitation. Ndo hizo changamoto sasa ndo itashughulikiwa na commission through my office. Sawa sawa, tunaelewana? Lakini sasa hii story ya Rhonda, wamesema Rhonda Ward itengenezwe, tuliongea na mheshimiwa, hiyo ni possible when it comes to delimitation inatumia population quota, that is the population yenye iko hapo. Najua population hapa ni kubwa, iko Rhonda nimeona, so let me use this. Rhonda nimeona total number of voters ni 14,108 voters. Alafu Rhonda Ward.
That's Rhonda ward. You know now Rhonda ward, this is not inclusive. Hiyo ni ile ya Mwariki.
Mwariki.
You know that's where the problem is. How many?
Isi ilikuwa ya Mwariki ndio it has a problem this one. Sindio?
Unaona?
Rhonda. Mwariki Primary?
Unaona sasa huyu madam anasema according to what she's saying, Mwariki which is called Rhonda.
Yes.
Mwariki which is now called Rhonda iko na 14,100 voters.
108 voters.
But you know now hizi schools this ukiongeza hii sasa hii hiyo ukiongeza hii watu inatakikana hii watu wakuwa hapa, si ndio?
Yes, hivyo sasa.
Inatakikana watu wakuwa hapa. So what we need to do, we don't need IEBC to come in place because ile map nilikuwa nasema tungepata ile map. Wacha tuende na hii madam tupata ile map. I'm sure tukipata ile map, hii mahali inaitwa Irene Ngo Church, Rhonda, yote inatakikana ikue panda ya Mwariki. Then you can have your own MCA.
Sawa sawa. Na apologies, map ile imechelewa, headquarter wamejaribu kutuprintia ikakataa kidogo. Tulikuwa tumeitisha na mheshimiwa on Monday. So ikachelewa kidogo. Tutatafuta tukae chini na mheshimiwa, we see what is doable. Lakini kenye ni muhimu ni tumekuja hapa leo tusikie concerns zenu kama voter wa hapa. Sawa sawa. Hiyo ni concerns. Sasa ina include venye unapenda, lakini sasa before we do that tutaandika. I will request you we write all those concerns. Venye amesema madam amesema venye anataka iandikwe mahali, alafu nitawaomba nyinyi wote wenye mmekuja hapa tuandike jina yako, signature yako na ukubali hiyo concerns. Hizo zote nitazipeleka kwa ofisi ya, nita forward to the headquarter, alafu when the activity comes, hiyo boundary delimitation watashughulikia hizo mambo zenu. Na ukumbuke a bit of voter education. Boundary delimitation inalingana na area yenye iko population, that is square kilometers against the number of voters in that place. Sawa sawa. So lakini nimeona population ya huku ni enough for Inaweza fanyiwa boundary. Alafu hiyo maneno ya wenye mheshimiwa amesema tutafute ward, itaonekana na hiyo boundary delimitation. Sawa sawa. So hizo concerns make sure leo zimeandikwa zote one by one, na utupe jina yako, signature yako, ID number yako. Then we will forward to the headquarter. We will forward to the headquarter. Sawa sawa. Concerns zote muandike leo. Sawa sawa. Asante mheshimiwa.
So, thank you, madam. Do it. Did you come with your people uandike ama sisi utaandika?
The request memo itoke kwako, lakini hizo signatures una attach na inafanywa leo.
So,
Kuna karatasi, si karatasi zunguke sahi tu ndio
hiyo karatasi isunguke, wacha tufanye hivi.
your name.
Nyinyi kufanya hii kazi yangu ikuwe rahisi, niandikie tu pale, unaandika jina yako na ID na simu, tupite vile tuko namna hii, so that ndiende kutusaidia tuende kupata boundary. Either nyinyi muingie Ronda, muende Ronda ward. Na unajua nimeangalia nimeona MCA ya Ronda ward amekataa kuja tu kwa sababu anajua mkienda pengine hamtampigia kura. Hiyo ndiyo amefanya. Hiyo ndiyo amefanya amekataa kukuja. Lakini pia mnataka mkue, unajua nani amekataa kuja? Hii MCA ya Mwariki. Na mimi nataka kumtafutia kura. Angekuja hapa leo ningeambia watu yote waende wampigie. Amepeana? Oh. Unaenda Mombasa unawacha kura. Mombasa usipochaguliwa utaenda namna gani baadaye? So nani ulikuwa unataka kuongea? Kuja pea yeye mic.
Jina naitwa George Andele. Mimi ni mwana Kaptembwa. Nataka tu kujibu mambo mawili matatu alafu tuendelee. Bwana CC, hii soko kuna pesa ya ward imetumika hapa mingi tangu MCA aingie. Ile choo ilijengwa na pesa ya ward. Pale kwa samaki ilijengwa na pesa ya ward. Kwa zile containers zote ni pesa za ward. So kuna pesa ilikuja hapa mingi. Hii ya juzi public participation wanaronda haijawahi fanywa Kaptembwa juu. Tunafanyanga hapa chini, tuko na social hall imejengwa na pesa ya Kaptembwa ward. So pengine tu ni watu ndio hawajajua public participation tunafanyanga hapa chini, sio hapa Kaptembwa. Hii ya mwaka huu wakati tulifanya, wenye walikuja walisema hii soko hawezi weka pesa kwa sababu imewekwa pesa mingi na inaenda bure. So sisi tunaomba tu ya mwisho kwa wenye walikuwa wanapanga MCA amukumwalika. So ni vizuri saa zile unafanya mpangilio unaheshimu kila, si wacha tu niseme kwa sababu saa hii
Unajua Andere, wewe unajua wanakujibu.
sawa
Wanasema walialika yeye.
sawa, lakini kwa saa hii MCAs wote wako Mombasa, ndio unaona hata nani hajakuja. So sio ati amepuuza, lakini ya mwisho ni ile tu wakati tunafanya tufanye vitu za kisheria. Kama kuna public participation tunafanyanga social huko chini. Tuko na miaka 2 imebaki bajeti ya miaka 2. Tukuje tuweke pesa. Mambo ya 2027 Mungu ndiye anajua, itajipanga. Asanteni.
Asante. Ile kitu anasema ni kwamba public participation ilifanywa hapa, lakini pengine hao watu hawakuenda. Koech, sile what did we do here wakati soko ikukua developed? Nini tulikuwa tumefanya? Nakumbuka. Iko source tulikuwa kitambo kabla revolution ya hiyo nini ya chakuja. Sijui kama ni hizo. Hii soko, wacha niwaambie pesa imewekwa kwa hii soko. Ni pesa mingi sana. Hata ilikuwa ima attract anti corruption one time. Na hii mzee nimemuona hapa. Huyu ndiye alikuwa chairman. Iko wakati ulikuwa chairman hapa? Iko wakati mzee, iko wakati mzee alikuwa chairman. Hii soko inaleta shida mingi sana. Lakini wacha tukubaliana ya kwamba this time ile kitu tutakubaliana hapa, tuende tufanye vile au watu ya governor wanatueleza. Maneno ya boundary hiyo tumekubaliana, hii inatakikana ikue ward of its own.
Inaitwa Rhonda Ward. Ile ingine inaitwa Rhonda Ward iko Mwariki, waje iitwe Mwariki Ward kwa sababu iko Mwariki, si ndio? So nyinyi tengeneze hiyo yote tuone if it's possible, kwa sababu hakuna naming of wards at this time and constituencies, ndio tuone vile tutasaidiana kwenda mbele. Tumekubaliana namna hiyo. So si tukubali watu ya gavana tuwapee nafasi. Sijui tutaanzia Njoroge, Njoroge kuja hapa kwa niaba ya gavana na gavana.
Basi na wasalimu, hamjambo? Hamjambo. Kwa majina ni Francis Njoroge ama Josh, na mimi nafanya kazi kwa ofisi ya governor, na ametutuma hapa ili tukuje tumwakilishe. Mumeona pia waziri yako hapa, tuko na Bwana Gichinga ako hapa, na tumefurahi sana kusikia maoni yenu. Mmefurahi kutuona? Mmefurahi kabisa? So hiyo maoni tumesikia, na waziri hako hapa kwa sababu yeye anashughulika na mambo ya soko, na pia tutapelekea governor tuwaambie vile mmeamua. Si ni kweli? Na tumesikia kuna watu ambao walikuwa hapa lakini walikuwa pale Kipanga na wakakuwa compensated waingie kwa hii soko na bado hawajaingia. Nafikiri ni vizuri pia tukimaliza hapa tutaita mkutano mwingine pale Kipanga tukiwa na Mheshimiwa Arama kama mbunge wetu wa Nakuru Town East, Town West, ili pia tukue na wale watu wa Kipanga na tuwaambie watu wa hapa wameamua wakuje kwa hii soko. Hapa kuna traders. Kuna wale watu ambao wanafanya kazi ya soko hapa. Muko hapa? Asante sana. Sasa waziri wenyu wako hapa na yeye ndiye atakuja kuongea hiyo mambo yote. Simbarikiwe sana. Nataka tu Bwana Gichinga sijui ako hapi. Wameenda. So nataka tuchukue nafasi hii tukaribishe waziri wetu wa biashara, Mheshimiwa Stephen Kuria Muiruri. Tumpigie makofi.
Mheshimiwa Njoroge, mheshimiwa wetu mbunge wa Nakuru Town West na wananchi wote wa Rhonda Ward, Kaptembwa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Waziri Kuria, waziri wa biashara, utalii na utamaduni. Na mimi hapo mbeleni nilikuwa, asante, ni mambo ya ESP markets tutaelezea tu saa hizi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Arama kwa kutupatia nafasi hii kuja hapa Rhonda Market kufanya kitu inaitwa public engagement, kwa sababu siku hizi katiba inasema hauwezi fanya maamuzi ya watu bila kuwahusisha, na hiyo ndio mabadiliko ambayo tulifanya katika mwaka wa 2010, ati kwamba saa hizi huwezi fanya mambo ya wananchi kama hujahusisha. Chairman wa soko aliponialika mkutano huu, nilimuuliza swali moja tu, kwa sababu sisi kama serikali ya kaunti hatuwezi kuja kulazimishia watu mambo. Watu wa Rhonda watakuja kwa hiyo mkutano watuambie ajenda yao kuhusu hii soko. Akasema ndio. Nafurahia kwa sababu nimesikiza ajenda ya watu ambao ni hapa Rhonda Market, na naamini ya kwamba hapa tuko katika Rhonda Market. Nyinyi wengi wenu najua ni watu wa biashara wa soko. Ni kweli? Ni wangapi hapa wanafanya biashara ya soko? Watu ambao wanafanya biashara ya soko. Okay. Oh, good. Unajua ni vizuri pia ukifanya public participation unafanya na mambo ya na wale watu ambao pia wanafaa kubenefit na soko. Kwa sababu nimesikia hii soko iko na historia kubwa zaidi. Wengine wanasema ilianza wakati wa Merui Kariuki, ikakuja ikakuja ikakuja. Na nyinyi mnajua mambo ya soko. Hata saizi pale Tao, si mnajua Wakulima Market? Mnajua Wakulima Market? Mnajua kuna soko ingine ilitengenezwa pale Faya? Mnaijua? Mnajua vile watu wa Wakulima Market walisema? Walisema aje? Walisema hawezi ingia hiyo soko. Saa hizi tukiwa na governor tunataka kujua vile tutafanyia hiyo soko. Kama ni watu wa jua kali tutalete pale, kama ni watu wa furniture tuwalete pale, kama ni watu wa mitumba tuwalete pale. Tunajaribu kutafuta njia ambayo tutatumia kuhakikisha hiyo soko inafanya kazi. Juzi kama mwezi mmoja uliopita, Mheshimiwa Arama na mimi tulitembea kutoka pale power station ya Mwariki hadi kule Stima Line. Si mnajua hapo kumekuwa na shida ya watu ya Kenya Power na watu ya pipeline. Wamekuwa kisumbuana na hao traders. Pia hao traders wakatuambia, na chairman wao anaitwa George. George akasema Wangetaka waingie katika ile soko ya Kaptema. Mnajua ile soko ambayo iko pale Menengai nyuma, mnajua inakaa kama hii, pia hiyo ina watu. Kwa hivyo mambo ya soko ni ngumu na pia ni rahisi. Inafanywa ikuwe rahisi kwa sababu ya nini? Nyinyi wenyewe, kwa sababu saa hizi ukisema twende for example pale Ronda hapa kutoka Stima Line uteremke chini, utoe kipanga hapa kwa samaki, uende mpaka huko karibu na CK. Ukitaka kuleta hawa watu traders hapa, lazima pia hao tuwaite mkutano kama hii, tuwaulize maoni yenu ni yapi kuhusu mambo ya soko, kwa sababu hivyo ndio katiba imesema. Vile tu ambavyo tumewasikiza, ni vizuri pia tuite watu wa Ronda ambao wanauzia Kipangawe, tuwaulize maoni yao ni gani kuhusu mambo ya soko. Kwa hivyo Mheshimiwa Arama, tunakuomba tukuwe na mkutano ingine ya wale watu ambao wanafanya kutoka hapa kwa samaki hadi kule, nao watuambie pia maoni yao ni gani, kwa sababu ni vizuri sana tusikize kila mtu, ndio tufanye ile kitu ambayo tunakubaliana sisi wote kama wananchi. Ndio tukiamua ni kufanya ama kuoperationalize ama kufanyisha kazi hii soko ikuwe ni rahisi upande wetu sisi wote, kwa sababu nimeona nyinyi wote, hata chairman, hata Mboya, hata komiti ya hapa, kila mtu anataka ikuwe soko. Na kama mnataka ikuwe soko, hata sisi kama county government tunataka ikuwe soko, kwa sababu tukiwa na soko nyingi, vijana wetu wataendelea kupata kazi, wamama wetu wataendelea kupata mahali pazuri pa kufanyia biashara, na pia hata wazee wetu watapata mahali pa kufanya biashara, kwa sababu kazi ya soko haichagui kama we ni kijana, kama we ni mama ama we ni mzee, soko inaingiwa na kila mtu. Kwa hivyo ninaona ni vizuri Mheshimiwa Arama, as a way forward kutoka kwa hii mkutano, tukuwe na mkutano ingine, hata ikiwezekana hiyo mkutano ikuje hapa, tukubaliane na wale wahusika wakuu, wale ambao wanauza samaki. Nimeona kuna mahali pa malimali, nimeona kuna mahali pa watu wa nguo, nimeona kuna kila biashara inaweza kuja mahali hapa. Tukubaliane na hata wale ambao wangetaka mambo ya stalls, tukuje tukubaliane sisi wote vile ambavyo tutaendesha mambo ya hii soko. Katika mambo ya budget hiyo tunaweza fanya kazi na MCA wa hapa, na nafurahi kwa sababu ya yule ndugu ameongea, anaitwa Adera. Andere ameongea vizuri. Andere tayari tumeona nia nzuri kutoka kwa ward. Na kwa sababu Kajwang pia ni alikuwa MCA wa ile serikali iliyopita, inamaanisha hata saa hizi tukikubaliana na tuite Kajwang, tufanye kazi vizuri na Kajwang, kwa sababu ni yeye member of county assembly kulingana na sheria, yeye ndio MCA wa hapa. Lazima tukubali, tumuite na tumuombe. Hata sisi kama watu wa pande hizi tungependa tuongezewe pesa kutoka kwa budget, tuone vile ambavyo tutafanyisha hii area yetu ama hii soko yetu kazi. Kwa sababu acheni niwaambie ndugu zangu na dada zangu, wazee, kina mama na vijana, saa hizi nguvu ya budget iko chini ya MCA. Na mimi kama waziri nafanya kazi na budget ambayo MCAs wanapitisha. That is the truth of the matter. Ni vizuri mjue ukweli, tusikuja hapa, na nimeona siku hizi watu wanapenda kuambiwa ukweli. Tusikuja hapa tuwadanganye ati tulete pesa na saa hizo hiyo pesa iko kwa budget. Nitakuwa nawakosea, na nyinyi naona nyinyi wote ni watu ambao mnaelewa mambo vile inaenda. Na mimi kama waziri wa trade, mimi sikuwagi na uongo. Mimi by the end nilikuwa MCA wa biashara ward. Kwa hivyo mambo ya soko, unaona hiyo soko hata mnaona ya nguo hiyo town, hiyo ni mimi tulitengeneza. Governor siku hiyo alikuwa speaker wetu, akatupitishia pesa wakiwa na governor aliyekuwa, na tukaunda soko ya chuma hapo, na saizi inaitwa Nasha Market, naendelea vizuri sana. Wakulima Market, hiyo soko ambayo iko hapo kubwa sana, na ile ingine iko huko nyuma ilikuwa ya ESP Market. Ni sisi tulikusanya watu wote. Hii mambo ya relocation naijua sana, kwa sababu mkikumbuka town zamani watu walikuwa wanauzia na mkokoteni kila mahali. Ukienda Tuskys, ukienda huko Mount Sinai, ukienda huko Muko ama Pandit Nehru, biashara ya soko ilikuwa kila mahali. Tukakubaliana tusukume watu wote wa matunda, wale ambao wanauza mboga, nyanya, waingie Wakulima Market, na wakaingia. Watu wa nguo walikuwa wanauzia huko Pekas, walikuwa wanauzia huko mahali kunaitwa Kenyatta Avenue, na wao tukakubaliana na wao nguo yote ingie katika Nasha Market. Siko mimi nilikuwa MCA. Kwa hivyo pia ninajua uchungu ya kurelocate watu. Na kwa sababu hiyo hata nilitolewa kiti by the kama mjui. Ni hii mambo ya kuguza hawkers inafanya mtu atolewe kwa kiti. Ilikuwa na mchezo, si mambo ya mchezo. Unajua, mnajua historia ya Nakuru.
Sisi tulitengeneza, lakini pia watu wakasema wewe Mheshimiwa Kuria hatuwezi kurudisha 2020, 2017. Kwa hivyo hata hapa hii Rhonda ukienda kudeal nayo lazima ukuwe careful. Lazima uongee na watu vizuri, mkubaliane. Kwa sababu msipokubaliana itarudi kutana up kwa something else. Na pia ningependa hata nyinyi wote ambao mko hapa, wale ambao mko kwa uongozi, pia na nyinyi mkuwe ni watu ya soko. Ndio mkuwe mnajua uzuri na ubaya pia. Mkuwe mnajua pia uchungu ya hii mambo ya soko, sababu ni very emotive. Mambo ya soko ni very emotive, Mboya na chairman. Hii mambo ya soko ni very emotive, lazima tu handle with a lot of care, tuweze kubalance mambo yote, watu wa Rhonda wafaidike na soko hii ambayo tumeunda, na pia wale ambao tunalenga kuleta hapa wakubali katika roho zao, wanataka kuja kufanya biashara hapa. Kwa sababu wasipokubali, we Mboya unajua mlieka watu hapa na soko ikakuwa mzuri sana siku kidogo, na baadaye ikaenda, kwa sababu na sasa pia tuko na hii shida kila mahali. Tuko na soko mingi sana mzuri. Nimwambia kuhusu hiyo soko iko Ziwani pale. Hiyo soko ni ya 642 million. 642 million. Lakini watu wa wakulima market walisema msitutoe wakulima hata inchi moja hivi. Na hivyo ndio tulifanya kama serikali, kwa sababu sisi serikali ya Susan Kihika ni serikali ya kusikiza mwananchi. Na ukiwa wewe sio mtu wa kusikiliza mwananchi na saizi uko kwa serikali, wewe uko na shida. Kwa hivyo lazima tukue careful Mboya na watu wako wote, na pia chairman na hii chama yako yote ambayo iko, tuhakikisha kwamba tunakubaliana na wananchi na tunaenda barabara moja, ndio hii soko ifanye kazi vile ambayo inastahili. Kwa hivyo mimi niko tayari kama waziri wa trade, one, kufanya kazi na Mheshimiwa Arama, kufanya kazi na Mheshimiwa Kajwang', tuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika hii soko. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, pia niko tayari kuhusika katika kitu inaitwa public participation, kuleta watu pamoja ili tuweze kuzungumza vile ambavyo tunaweza kubaliana tutafanyisha hii kazi soko namna gani, kutoka kwa viongozi ambao wako saa hizi. Chairman ako hapa, kiongozi Mboya, komiti hii mimi niko tayari kufanya kazi na kila mtu kuhakikisha kwamba hii soko inakuwa operationalized. Mimi sina shida na hiyo. Kwa hivyo kama tutafaulu kwa hii process, ni tushikane sisi wote na tutaweza kufaulu. Hiyo ndio maombi yangu kwa community ya Rhonda, na nimeona hapa tuko wengi wale ambao wanaishi hapa na pia tuko wengi wale ambao wanafanya biashara. Kwa hivyo tuna encourage hiyo mkutano mwingine. Pia tunataka kuona watu wa samaki hapa, watu wa nguo hapa, huo chairman wa Stima Line akuje watupatie maoni yao, na pia chairman wote ambao wanahusika katika hii mambo ya soko. Asanteni sana. Mungu awabariki. Sisi tumetumwa hapa tuwakilishe Governor Susan Kihika, ndio tuende na maoni yenu, na pia najua at some point governor wetu pia Susan Kihika, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda watu sana, atakuja tukae pamoja, na tukiweza kufungua hiyo soko tutakuwa pamoja na yeye na tufaulu, na tutafanya hiyo kazi na njia mzuri. Kuna swali imeulizwa na huyu ndugu yangu, mambo ya ESP market na kuna shida pia nimeona kwa hii area. Mumesema hapa ni Kaptembwa na pande hii ingine ni Mwariki ya Maronda Ward, na Mash anawakilisha ile area. Na saizi vile tunaongea na nyinyi, Mash tayari amenunua kiwanja pale Stima Line. Mnajua hivyo? Unaona hapo Eliza House. Yeye Mash ametoa pesa ya ward, amenunua kiwanja saa hizi. Saa hizi tunamsukumia pia hata yeye anataka kujenga soko. Ngoja kidogo. Hakuna soko tena kuwa hapa pale pale. Na acha niwaambie, hata wamama wa vibanda hapo wako huko tu kwa vibanda na sababu zingine ambazo ni tofauti sana. Na muwalete kwa mkutano, muongee na wao msikie. Kwa hivyo Macharia ametenga pesa ya nini ya soko kule. Watu wa Kaptembwa, Stima Line, na Mheshimiwa Arama ako hapa, tulikuwa na yeye. Watu wa Stima Line akina George, wale ambao wanauza nguo, wale ambao wanauza miwa, nyanya, wao wamesema, na pia area hiyo yote ya kutoka pale ukianzia Stima Line, wote wamesema wana prefer area ya Kaptembwa. Na wanguo wamesema wawekwe kwa ukuta, na wachakula wamesema wawekwe ndani ya soko. Na wamesema watafutiwe pesa kidogo, na Mheshimiwa Kajwang' tumekuwa na yeye na watu wamesema watafutiwe pesa kidogo waweze kutengeneza hiyo soko ya Kaptembwa ili iweze kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo ni vizuri tu report vile ambavyo mambo inaenda katika mambo ya soko, ndio mjue vile ambavyo tutapanga pia hii yetu, na tujue ni akina nani tunalenga kuleta mahali hapa.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutaonana siku ingine ili tuweze kujadiliana hii mambo. Asanteni sana.
Asante. Thank you so much.
All protocols observed. Wananchi hamjambo? Hamjambo tena? Mnaendelea vizuri? Tunashukuru kwa mheshimiwa kuwa hapa siku ya leo. Na mheshimiwa najua amesikia maoni yenu yote. Na jinsi tunavyojua ni kwamba mheshimiwa jinsi amesikia maoni yenu ataenda kuyatekeleza. So hata ni introduce tu chief wenye wako hapa sababu ya muda. All chiefs na assistant chiefs. So hapa tuko na all chiefs wa Kaptembwa Division na Mwariki A. Na pia tuko na wageni kutoka Shabab. So Mash, salimiana tu.
Habari zenu. All protocols observed. Mimi naitwa Macharia, Chief wa Mwariki location ambaye mnasema ndio Rhonda Ward.
Bwana Yesu asifiwe. Habari zenyu wananchi wa Kaptembwa. Kwa majina ni Wanjiku Kamau, mimi ni Assistant Chief Mwariki.
Habari zenyu? Kwa majina naitwa Mercy Ngatia, Chief Shabab.
Thank you. Habari, kwa majina naitwa Paul Kirui, Area Chief Kaptembwa. Asante.
Hamjambo wote, Assistant Chief Kaptembwa Sub-Location.
Sawa sawa, asanteni. Tuko na madam from Public Health, ataongea one thing.
All protocols observed. Habari zenyu wananchi. Sijazoea kuongea na watu wengi. Mi ni daktari, naongeanga na mtu mmoja at a time, lakini leo nitajaribu. Nashukuru kwa hii nafasi. Nataka niongee mambo mawili tu ambayo yatafanyika kuanzia Saturday. Ni kuhusu chanjo ya watoto ya typhoid na measles. Tutakuwa na campaign ambayo itaenda siku 10 tukianza Saturday, na ni campaign ya kudunga watoto wetu chanjo ya measles ya tatu na typhoid ya kwanza. Ministry of Health ilionelea kwamba homa ya matumbo ambayo ni typhoid imeenea sana, lakini tunaweza dunga watoto wetu chanjo ili tuzuie hiyo ugonjwa. Juu saizi typhoid ni leading among magonjwa ambayo tunatibu. So kutakuwa na hiyo chanjo, na kama mtu ako na swali muulize kuliko ukatae alafu mtoto wako asipate hiyo chanjo. Measles ni ya kawaida yenye mmezoea, lakini tunaongeza ikuwe dose ya tatu. Tumezoea dose ya miezi 9 na miezi 18. So tumeongeza ikuwe ya tatu. Na ni bure, na itakuwa shuleni, kanisani na kwa manyumba zetu kwa siku 10 kuanzia Saturday. I think imeeleweka. Asanteni.
Hiyo ndi sauti ya daktari.